Mimi nilikwambia mwanzoni, kama moto utazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Lakini wewe ukanipuuzia kwa kiburi chako cha kusema kwamba siku zote mkia humtikisi ng'ombe, bali ng'ombe anatikisa mkia. Leo nikupe hadithi mzee wangu. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu, lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Amini hilo. Duniani hamna pombe yenye kilevi kingi sana kama pesa. Mlevi wa gongo, komoni, mlevi wa konyagi, inawezekana akashauriwa na fukara na akaelewa, lakini sio mlevi wa pesa. Mlevi wa pesa hashauriki na fukara.
Niache! Niache!
Nchi hii tunakoelekea kuna magonjwa mengi yataibuka ya kisaikolojia pasipo kuwapata madaktari wake.
Yaani mimi natetea haki ya binti yangu, alafu wewe unaniambia mimi naumwa.
Kila siku ya Mungu anafikiria ukorofi, nazidi ipungue anatangaza kuoa.
Yaani mimi sio nishindwe kuja na nditi hapa kwa sababu yako wewe yani.
Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara.
Mbona kashamchoma rafiki yake na sasa hivi baba kaenda kuchukua polisi.
Ni kuhama mtaa tu na hakuna jambo lingine.
Kuubishia ukweli ni ugonjwa wa kisaikolojia. Kwa hiyo mzee wangu tayari unaonekana unaandamwa na magonjwa ya kisaikolojia pasipo wewe mwenyewe kujijua.
Mnaona? Mnaona na nitusi? Wewe unaambia mimi naumwa? Mimi wewe daktari? Wewe daktari nakuuliza. Wewe ni daktari? Ngoja. Subiri, subiri niache. Niache.
Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. La hasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima.
Inshallah, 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 inshallah.
Na nikuishi na mwanaume ambaye nilizishi bora niishi na msagaji tu.
Na ndio maana siku hizi walimu wanafundishwa kufundisha.
Mimi namtabiria mabaya sana mtoto huyu, haki ya Mungu walai.
Najaribu kuangalia hadithi ya maisha yako niipatie jina gani. Hatuwapendi wanawake kwa sababu ni wazuri, isipokuwa tunawaona wazuri kwa sababu tunawapenda. Ukiwa na kichwa kikubwa bila ya akili ni adhabu kwa miguu, na kiwalaza bila hela ni kovu la kudumu. Wahariri wa magazeti wameshapoteza ubora wa makaratasi yao.
Waambieni waliwale waje wali waliwao,
kwa sababu amini kabisa katika dunia hii tuliokopo nayo sasa hivi, teknoloji inapohama lazima uame nayo.
Kwenye maisha yako ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi.
Sasa leo mtoto anaumwa, unashindwa hata kunipa taarifa mapema.
Na wewe mbona umenipiga usiku kucha mimi sijaongea? Wewe mjinga nini wewe?
Kwa sababu haya mambo niliyaona yakijitokeza hata kwenye msiba wa marehemu mke wako.
Hapa ujue kwetu umesikia?
Hivi ni jambo gani ambalo litafanywa katika macho yako afu kaliona limependeza?
Wawindaji wanaowindwa huwa hawana tofauti na wafugaji wanaofugwa.
Una chati chati na watu kijinga jinga tu, kizembe tu, kipumbavu. Mimi mwanaume wewe, sio fala kiasi hicho.
Yaani mwandishi wa kitabu hiki ana akili kuliko mhariri wa gazeti la juzi la udaku.
Wahindi hapa wamekuwa wanaajiri wa Tanzania kila kukicha. Mbona India Wahindi hawajui na Waswahili?
Duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Kwenye maisha ukishindwa kujiandaa, tafsiri yake umejiandaa kushindwa. Yote haya ni ndani ya Nabii Mswahili. Nabii Mswahili inasambazwa nchi nzima na LP Media. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.
Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio.
Yaani unadiriki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi?
Kasa kama sio malaya huku unatoka wapi? Kwani usinunue ulichotumwa afu kuendelea na mambo yako?
Kuna matatizo wala yametokea ofisini kwangu.
Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa?
Kama sio yeye ni nani kungwi?
Asosikia la mumeo upata menginewe.
Ni aheri ya shati bovu kuliko mgongo wazi.
Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako.
Yaani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa.
Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendawazimu.
Sinui nauma, naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga.
Faida yake umeiona, faida ya ukungwi. Ukungwi faida yake ndio umeiona.
Ya nini ulazimishe kupata mia ili usimsumbue mwalimu aliyakuwa kichwani hakuna kitu? Abdalla Mkumbila.
Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka.
Madebe Lidai.
Yaani utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariamu.
Koleta mke wangwa.
Wewe ni mtu gani una roho mbaya kama hivyo? Eh?
Nasoro Thomas.
Alipokuja yule mwanadada kutaka dawa yake.
Mama Mwali. Mama Mwali. Mama Mwali.
Tatizo nini kwani?
Malaya niachie malaya. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nisiende kufia kwetu tu?
Yule ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa.
Haya kwenda. Pumbavu mkubwa we.
Si kungwi wewe unakaa uko na wali unaambiwa kae vizuri na umezao ndio hivi. Kukaa ndio hivi.
Akaniambia nifanye kila ninaloliweza nimpate Siwajini.
Maana wengine hawajafika mama, hawajafika, hawajafika wengine mwanangu kutoka huko kwe.
Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Pole sana kwa msiba uliokukuta. Hapa ndo utagundua kwamba silaha ya mwanamke na mtoto hazina tofauti. Yaani kasahau kama kilio chake hakitamwamuru Mungu kubadilisha maamuzi. Laiti kama angejua kama kupata na kukosa yote ni matukio ya kutafuta, asingesubutu kutumia kiasi cha sauti kama taarifa ya maumivu alionayo.
Baba.
Kutwa haina mwana kulikoni na barua ile. Kutwa na barua hiyo. Aka shamkuta tena huyo na barua yake mkononi. Kiukweli mwanangu Shani umenitia aibu. Na sielewi aibu hii nitaiweka wapi. Yaani ndoa tatu zote umeachika. Na kibaya zaidi ufike hata miezi 6. Haya, mimi najua hii sasa hivi ndio itakuwa funga kazi. Ndio kwanza miezi 3 umerudi nyumbani. Na ulivyokuwa na mkosi. Kila anayekuacha anakuacha na talaka 3. Na hazina hata mazungumzo jamani. Sasa sijui hii sasa hivi nisemeje. Ile ya kwanza nilidai umerogwa. Hii ya pili ukasema huyu ni maskini sana, na mimi kweli nikakuunga mkono. Haya bibi wewe, na huyo watatu tajiri. Bila shaka una nuksi. Na nuksi hiyo mwanangu haitoki kwa kuoshwa, bali kwa kusomea dua au kwa kupigwa makafara. Vinginevyo utazeekea hapa hapa nyumbani. Upo? Habari ndio hii na dumu hili hapa. Ukachote maji. Haina jinsi mama.
Samahani dada kama hautojali. Mimi sio mwenyeji katika kijiji hiki kwa sababu nina miaka michache tu tangu nikae katika eneo hili. Lakini kipindi chote nilichokuwa naishi hapa sikuwahi kubahatika kukuona wewe hata siku moja. Labda nikuulize, wewe ni mgeni kijiji hiki au ni mzawa uliopotea kwa muda mrefu?
Hapana, mi sio mwenyeji, ni mgeni hapa.
Aha. Sasa sijui unakaa wapi na vile vile waga unapenda kutumia jina gani?
Mi ni mtoto wa Bikivumo kama unamfahamu. Naitwa Shani Asmani Mbinga. Vipi, unamfahamu Mzee Mbinga?
Hapana. Tuyache hayo. Mamako namfahamu. Na yeye pia sio mwenyeji sana katika kijiji hiki kwa sababu tangu ahamie hana muda mrefu. Lakini mimi vile vile nikopo nahitaji kuongea na wewe mambo mengi sana. Labda nikutoe hofu tu. Sina shida ya kutaka kujua maisha yako au labda kutaka kujua umetokea wapi na kwa nini uko hapa. Ila tu shida yangu nilikopo nahitaji nifanye mpango ili tuweze kuzitumia jinsia zetu kwa maana jinsia zenyewe.
Mi naomba niende, tutaonana siku nyingine.
Basi sawa.
Inje mungalyanga mweko mukalulu mundetere. Nyenye zinje mungalyanga mweko mukalulu mundetere. Zila zikumala mwezi amala mayombo. Amala mayombo ntembo zyangu. Cha uvivu ndo anarudi sasa hivi. Mtoto mvivu wewe. Muda wote ule.
Hata sio uvivu mama, kule mbali kama nini.
Wewe mvivu, lakini hata mimi nilivyokuwa mdogo hivyo hivyo. Hata sikuseme sana. Haki ya Mungu.
Mama, kule gengeni nimekutana na kaka mmoja hivi. Anaonekana ni mstaarabu sana. Yaani kiasi kwamba yuko tofauti kabisa na vijana hawa wa kiuni.
Anaitwa na?
Jina kwa kweli sikumuuliza. Ila anaonekana ni mpole sana. Hapo ameniambia ni mgeni maeneo haya.
Huyu atakuwa Madebe tu. Huyo mweusi mrefu kidogo anaishi na mwanae wa kike?
Kwa mfanano ndo huo, lakini swala la mtoto sina uhakika sana kwa sababu nilivyomwona alikuwa peke yake.
Ndio huyo huyo. Ehe. Una shida naye gani? Ndio unaambie.
Aka jamani, mimi nimependa tu ukarimu wake.
Ah, sawa. Huyu anakaa pale karibu na kwa Mkuna. Kama unatokea njia ya stendi kuu kule.
Kumbe sio mbali sana.
Sio mbali.
Unajua anakaa mbali.
Huyo Madebe.
Madebe. Madebe. Mambo.
Poa. Nani kakutajia jina langu? Maana mimi mwenyewe nilijuta ujue muda ule pasipo kutajia jina.
Wenzangu. Ilinibidi tu nikamuulize mama jina lako. Maana nilishindwa kabisa kuelewa kile ulichokisema mwishoni kabisa wa mazungumzo yetu.
Du. Pole sana kwa usumbufu uliopata.
Wala usijali.
Naona sasa unaanza kuzoea mazingira kwa maana ya kuwa mwanakijiji.
Ndugu yangu we, nitafanyaje sasa? Na ndo ishakuwa. Na ndo kwangu tena hapa.
Ndo kwako? Aya, na huyo mumeo ulomwacha Au ndo umekuja kulea kijacho? Maana ufahamu wangu mimi mdogo ulivyo, najua wanaume wengi wana tabia ya kuwatelekeza wake zao baada ya kupata mimba.
Madebe, mimi na mume wangu tumeshaachana.
Oh.
Na tumeachana kwa sababu ambazo hata hazieleweki. Na hiyo yote kwa sababu nimenyimwa tu haki zangu za kimila.
Do. Pole sana.
Asante. Mimi ngoja nikuache basi.
Haya.
Siku nyingine.
Haya.
Vipi tena Madebe, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Maba mzima.
Mzima, nashukuru Mungu. Yaani hapo unavyoniona hapa namtafuta Yuma. Nimemtuma muda mrefu tu. Tena nimemwambia usichelewe. Yeye kwenda kununua ndimu ndo mpaka sasa hivi ugali unavaa kote.
Ndivyo alivyo watoto ndugu yangu, si unajua tena.
Ehe, naona una mgeni.
Huyu ni binti yangu anaitwa Shani. Na kuna huyu wa kiume anaitwa Gabere Milanzi. Vipi? Unamjua huyu mtu au? Maana naona uelewi.
Hapana, simfahamu.
Mimi ndo maana nimekuambia sihitaji tena kuumizwa kwa mara nyingine, kwa sababu wanaume waliopita walikuwa na maneno Madebe kushinda hata wewe.
Pole sana Shani. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Dunia sasa hivi tulipofikia, unaweza ukamkuta binti amechezwa, lakini katika maisha yake yote anaishi kama msungo. Na mwanaume aliyezoea kuchepuka kabla ya ndoa, hata baada ya ndoa ataendelea kuchepuka tu. Sababu ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu, bali furaha ya kudumu inategemea na chaguo sahihi katika ndoa yako.
Unayosema ni ya kweli, lakini unajua tatizo ni nini? Yaani wengi wao sasa hivi wanamilikiwa sana kiakili na ndugu zao au marafiki wanaowazunguka.
Yaani kwa sasa hivi ukitaka kitu ambacho hakijawahi kumilikiwa, basi sharti la kwanza ufanye jambo ambalo halijawahi kufanywa na mtu yoyote. Upole, hekima sio kiashirio cha mtu kuwa na tabia njema. Na kama unakumbuka, mimi nilikwambia kwamba nahitaji kwanza tuwe marafiki kabla ya kuoana. Kwa sababu kuwa katika ndoa hali ya kuwa hamjawahi kuwa marafiki ni sawasawa na gari ambalo halina mafuta, haliwezi kuwafikisha kokote kule.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Na mimi nashukuru kwa maamuzi yako, maana wanasema uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani.
Una maneno wewe. Inaelekea unampenda sana mwanao eh? Maana nakuona hata kama huna hela unajitahidi mwenyewe mradi tu mwanao wale. Mpaka nakuonea gadonge unavyojua kulea.
Omba Mungu, na mimi nakuombea siku moja na wewe utammiliki mwanao, kwa sababu katika dunia sasa hivi mwanamke hutakiwi kuziba nafasi ya msungo. Tabia ya msungo, ana kawaida ya kwenda kumsusa mtoto kwa mwanaume kwa kigezo cha pesa, lakini mwanamke aliyechezwa hupenda kulia na mwanawe sababu anajua amebarikiwa na Mungu.
Sasa wewe Madebe umejuaje tabia za Msungo wakati wewe ni mwanaume?
Ukichunguza kwa umakini utagundua wanawake wanafundwa, maana yake wanaelekezwa jinsi ya kuja kuishi na sisi. Sasa kwa nini mimi nisijue aliyakuwa sisi ndo walengwa?
Kwa sababu hata sisi wenyewe tunapokuwa jandoni tunafundishwa mwanamke sahihi wa kuwa naye katika maisha.
Mbona wa kuniambia nyie mnafundishaga mambo mengi sana kuhusu sisi eh?
Sana tu. Katika maisha usikubali kufundwa na kungwi aliyeachika. Kama utathubutu kufundwa na kungwi aliyeachika, basi utakuwa miongoni mwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hutomtii mumeo mbilini. Jambo la pili, utakuwa mchawi. Sababu unatakiwa ujiulize kitu kimoja. Katika ndoa kuna mambo matatu makuu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Nayo ni nakupenda, samahani na asante. Sasa kama kungwi huyu ameachika, jiulize alikuwa anayatumia vipi maneno haya.
Sawa baba, umeeleweka. Asante kwa kunifundisha hili. Umejilaza mwenyewe, huna hata habari. Ah.
Mwenzangu, huko unakoelekea tutakuja kuuana. Wewe toka asubuhi hizo kuni ulizifuata Maka.
Nisamehe tu mamangu. Nataka nipita kwa Madebe nikajisahau.
Ah, kusahau gani huko mpaka unasahau wenzio? Eh? Au kwa sababu wewe umekula ndio maana unasahau matumbo ya wenzako?
Hilo nalo neno. Ujue nini? Nimepita pale, nikuta mtoto wake yule Madebe anaumwa. Akajaenda hata shule leo yani mama. Nango labda nimpikie kwanza chai wanywe ndo nirudi.
Ah, hongera. Ndio ushakuwa mama wa familia tena. Unaona unadhani kuna nini hapa? Eh? Ndio ufanye mpango uolewe ili uachike tena.
Sasa mama, ndo maneno gani lakini hayo unaongea?
Maneno gani kivipi? Unaambia ukweli wewe usiyetulia na ndoa kama Mwali Kigego. Kila siku kuachika, kila siku kuachika. Wewe unaacha kuleta vitu ulivyoagizwa kwanza ndipo ufanye huo utumbo wako, unakaa mpaka muda unaotaka wewe. Eh? Siku nyingine kama hutaki kutumwa wewe unasema. Sio unatumia lugha ya picha, mbwa mbuzi wewe.
Basi Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bebeni mawe. Wengi walibeba mawe makubwa kama kutii amri ya Bwana wao. Lakini Petro kutokana na uvivu wake akajikuta amebeba kijiwe kidogo kabisa. Ndipo akaanza kutembea. Wakawa wanatembea. Wakaenda. Walipofika njiani, njaa zikaanza kuwauma. Ndipo Yesu akawaonea huruma. Ikabidi ayaamuru yale mawe kugeuka kuwa mkate. Kisha akawaambia kitu kimoja. Kila mmoja anatakiwa huo mkate ale peke yake bila kumpa mwenzie. Ndipo Petro akajikuta ameshindwa kabisa kushiba. Baada ya kumaliza kula ule mkate, Yesu akawaamuru tena, bebeni mawe. Hapa Petro akabeba jiwe kubwa kabisa, akiamini kwamba kama litageuzwa mkate basi atakula siku mbili au zaidi. Wakaendelea kutembea na safari yao. Wakatembea. Ilipofika wakati wakachoka. Ndipo Yesu akawaamuru kitu kimoja, kwamba warushe yale mawe. Mwenye uwezo wa kurusha mbali ndo ataishi muda mrefu. Hapa wengi walirusha kiasi cha umbali unaotofautiana, lakini Petro alirusha karibu zaidi. Na ndio maana mpaka leo Petro ndo nabii wa kwanza kufa.
Sasa mbona baba, mbona leo sungura hayupo wakati ulisemaga katika hadithi zote sungura ndiye mjanja?
Ni kweli kabisa. Kwa mujibu wa hadithi zote za zamani, mjanja alikuwa sungura. Lakini hii ilipita karne ambayo sungura alishindwa kutawala tena mbugani.
Du, basi nami nitakwenda shuleni kumhadisia mwalimu wangu.
Haya, hodi hapa.
Karibu.
Za asubuhi.
Njema tu.
Mmeamkaje leo?
Tunashukuru Mungu.
Ujambo Yuma?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Naona leo kajoto kidogo afadhali, sio kama jana, kanaendelea endelea vizuri.
Nashukuru Mungu leo jambo jambo, dawa zile zimemsaidia.
Sasa wewe nenda kapumzike au naendelea na majukumu mengine, ili acha leo nitekeleze mimi.
Oh. Asante sana, nitashukuru. Lakini ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Kama utarudi kutoka shuleni usisite kuja hapa, kuna maongezi tuzungumze kidogo.
Debe, unajua natamani sana kutekeleza hilo, lakini namhofia mama, nikichelewa kurudi anaweza anatolea maneno yake yale ya ukali, si unamjua tena.
Ah, pole sana. Ila basi tumia hata dakika 2 tu alafu utaenda nyumbani kwenu.
Basi sawa. Baadaye. Mwage baba.
Bye baba.
Haya, bye.
Hebu ngoja kwanza nikuulize. Hivi wewe, kwa nini unasababisha mpaka sasa hivi mimi namchukia Madebe? Yaani kulala nyumbani kwangu, kwenda kufanya shughuli huko kwa huyo mbwa wako Madebe, si ndio?
Nisamee mama, lakini ndo nilikuwa narudi nyumbani.
Unarudi nyumbani au umetumwa wewe? Yaani mimi naamka najua kuna mtu ananisaidia kazi, kumbe umeondoka mbwa wewe. Eh? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kama huwezi kunisaidia kazi za humu nyumbani, naomba uhame uende kwa huyo mbwa mbuzi wako Madebe. Sawa? Usitaki kunichanganya.
Usiseme hivyo mama.
Kwenda zako. Usiseme hivyo kwa sababu gani?
Kuna nini uko utokako? Maana mbona unaona uko tofauti na ulivyoondoka mwanzo?
Niko sawa, wala hamna kitu.
Chani, mimi najua nafsi iliyonyanyaswa hutoa ishara ya unyonge. Niambie ili nijue. Maana ni aheri ukijuacho utakirekebisha kuliko usichokijua ukabahatisha.
Unayosema ni kweli. Unajua mama anapenda sana kutumia madhaifu yangu kuniadhibu. Mimi nikuombe kitu Madebe, kwa sababu kuja hapa ndo tatizo. Basi mimi naomba nibaki hapa leo na kesho, ili nijue kama mama ataona umuhimu wangu.
Sawa, hilo sio tatizo, sababu mimi mwenyewe najua moyo wa mwanamke unapochoka kwa kuumia, hukata tamaa, hufanya mambo kwa kinyongo na uchungu, huwa ni hatari kuliko simba aliyejeruhiwa. Hapa mwanamke anakuwa na uwezo wa kumjeruhi yoyote atakayethubutu kupita mbele yake. Hivyo basi, juhudi za binadamu haziwezi zikamfanya arudi katika hali yake ya kawaida.
Isipokuwa hapa zinahitajika juhudi za Mungu pekee. Hivyo basi, mimi siwezi kukuzuia, sababu siwezi kujua nini unafikiria. Tuzime taa basi.
Kwa nini bwana?
Yaani ni afadhali tukimaliza tulale moja kwa moja, vinginevyo tutajisahau.
Habari yako?
Safi tu.
Samani, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Sawa.
Sijui tukaongelee pale pembeni.
Haina shida.
Hivi Madebe, hivi unachokifanya unaona ni sahihi kweli?
Kivipi yani?
Wewe unaona yule ni mtoto wa watu, alafu unakaa naye bila taarifa ya mzazi wala ndugu. Haya, siombei mabaya, lakini mfano akikufia, una kipi cha kunieleza mpaka nikakuelewa?
Kwanza mama, mimi nitangulize samahani kwanza kwa haya yaliyotokea. Lakini vile vile mimi sikuwa na maamuzi hayo ya kusema nikae naye, isipokuwa yeye mwenyewe ndo alikuwa na maamuzi hayo.
Kwa hiyo mtu akichukua maamuzi, wewe unakubaliana naye bila kumuuliza mtu yeyote, si ndio?
Hapana mama, sina maana hiyo. Isipokuwa watu wanasema siku zote mkongwe wa maandishi huwa hahitaji kuangalia herufi zote ili asome neno.
Asante kwa maneno yako mazuri.
Shani, unatakiwa ufumbue macho kwa kila lenye kukukwaza, sababu hujui anayekukwaza amekusudia nini. Pengine anayekukwaza anaweza akawa na nia njema upande wako. Alafu kitu kingine lazima ujue, yule mama ni mkubwa kwetu, yeye ndo wa kwanza kuyaona mambo mengi sana kuliko sisi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini Madebe, tutakuwa tutafute njia ya kuishi pamoja pasipo mama kuwa na kinyongo. Mimi nimechoka bwana, hivi mimi siwezi.
Ni kweli, ni kweli unayosema Shani. Watu wanasema wazazi ni njia ya baraka kwenye mahusiano, na mahusiano yaliokosa baraka, shetani utawala katikati yake. Alafu kumbuka, mtu akikushinda kwa kusema, nawe mshinde kwa kunyamaza. Mimi nikuhakikishie Shani, tutajaribu kutafuta njia mbadala ambayo haitomkwaza mama wala hatakuwa na kinyongo. Shani, wewe ni kisu cha buchani, daima utakufa na makali yako. Kiukweli mama, maneno yako yameniumiza sana na kunifanya nitii amri yako ukiwa kama mzazi wangu. Nimeona nisipofanya hivi leo, vipi kwa mwanangu mimi Yuma kesho? Na mimi huwa siamini kama kuna mzazi asiyependa maisha mazuri kwa mwanawe. Na jambo hili ndio limepelekea leo mimi nimeamua nimrudishe hapa Shani.
Sikiliza Madebe, mimi ni mzazi halali wa Shani, na ninaposema hivyo mimi sio baba kwa sababu sijasingiziwa. Umenielewa? Mimi nikiongea kitu ujue kuna mawili, nimeona au nimesikia.
Na sio kwamba sipendi mwanangu awe kwenye mahusiano. Hapana. Ila ninachokikataa ni kibaya kisiwe sehemu ya maisha yake.
Ni kweli kabisa. Unajua watu wanasema siku zote inawezekana kwa choo kukigeuza kuwa bafu, lakini kamwe haiwezekani bafu kaligeuza likaja kuwa choo. Nisamee mimi mama, kisha msamee na mwanao Shani ili aendelee kupata baraka zako.
Mimi nimesha kusamehe mwanangu. Nimekusamehe wewe mpaka Shani. Nisipowasamehe nyinyi, basi nitakuwa adui nisiko na dhamira.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwani wewe unafikiri huyu Shani toka utoto wake mpaka leo hii alivyokuwa, ameshanikosea mangapi mpaka nishindwe kumsamehe kwa hilo?
Ni kweli. Leo mama ndo naamini kwamba wazee wa zamani maneno yao yamekuwa kama aya katika vitabu vya imani. Maana wahenga kuna msemo mmoja waliutumia, walisema kwamba siku zote moyo wa upendo una tabia ya kusahau makosa.
Unajua hilo tatizo limeshakuwa kubwa, na inachotakiwa huyo mwenye kiumbe chake apate taarifa mapema. Umenielewa? Apate taarifa ili aendelee kukihudumia kiumbe chake. Sio swala la kukaa kimya hili.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitaenda kumwambia.
Sio utaenda kumweleza. Yaani natakiwa tuondoke mimi na wewe mpaka kule. Japo sina uhakika kama atakubali. Umenielewa? Sasa ninachokuambia, kiungwana zaidi inabidi na mimi nikupeleke.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni. Karibu mama.
Haya, sawa. Haya, habari za hapa?
Safi tu, shikamoo.
Maba.
Shani, mambo?
Sawa.
Mwanangu, mimi na utu uzima huu siwezi nikakiona kitu afu nikaendelea kuchekelea. Badala yake huwa natafuta utatuzi. Kikubwa kilichonileta hapa ni kwamba Shani ana mimba. Na nimeona sio vema niendelee kuishi naye hali ya kuwa mwenye ujauzito yupo. Umeona? Kama unavyojua watu kama hawa. Yaani mwingine anakuwa kisilani, mwingine yani kuuma mara kwa mara, yani mambo ta fulani. Kwa hiyo nimeona sio vibaya kuletea mtu wako.
Yaani mi kwanza Nakushukuru sana mama kwa maamuzi yako yaliyojaa busara tele. Vile vile nimshukuru Mungu kwa kunidhihirishia ulijali nilionao. Shani,
Be.
hongera.
Asante.
Hata mimi nashukuru kwa upendo wako ulioonyesha na kwa kupokea hichi nilichokuletea.
Ah, asante.
Sasa jamani, mimi naomba niende.
Haya mama, karibu.
Haya baba. Haya, kwa elimu.
Haya.
Bye mama.
Haya.
Ah.
Unajua historia ya maisha yako imenifundisha vitu vingi sana. Vile vile nikupongeze tu kwa hatua ambayo uliifikia. Maana bila maamuzi yale uliyoyachukua mpaka leo hii ingebaki story tu.
Mimi nashukuru Mungu. Na nikwambie kitu. Katika yani hadithi hii sikuwahi kumwambia mtu yoyote yule isipokuwa ni wewe tu. Na hapa kijijini watu wengi sana hawajui kwa nini mimi naishi hapa. Mimi nimeamua kukwambia wewe ni kutokana na upendo uliouonesha kwangu.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Sio siri, najivunia sana kuwa na wewe. Na hasa kinachonifurahisha, ninachokipenda ni pale tu unaponiweka huru, hasa katika kipindi hiki cha ujauzito. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu tuzae chema.
Mimi kila siku namuomba Mungu ujifungue salama, ili baada ya kujifungua basi tufunge ndoa.
Ah, lo, ina maana unataka kuniambia kwamba huhofi kuniacha? Maana wengine hapa tuna magundi ya kuacha kama nini.
Kwa kipindi chote nilichokaa na wewe nimepima kiasi chako cha upendo juu yangu. Na nikwambie tu kitu kimoja. Watu wanasema hakuna hata mwalimu atakayeshindwa na mwanafunzi wake. Sina maana kwamba nitake kujua kwamba wenzangu walikwama wapi. Ninachokuahidi ni kitu hiki kimoja, kwamba nitakupenda na sitokuacha maisha yangu yote. Labda wewe tu uhitaji kuacha.
Naanzaje? Naanzia wapi? Wewe hujui tu mimi ninavyokupenda Madebe. Usijali jamani, mbona narudi muda si mrefu. Yaani hivi ninavyoongea na wewe tayari nimeshaikamilisha kazi.
Unajua umekaa kimya kipindi kirefu sana mke wangu, jambo ambalo mimi linanitia hofu na mashaka. Alafu muda mwingi simu hutumii kama upo vitani bana.
Ujue tatizo ni hii kazi ndio ichagulia ndo tatizo. Lakini mume wangu, kwa uvumilivu wako utanifanya nifanye kazi kwa heri na baraka tele. Hii nikirudi tuje tufurahie maisha yetu tukiwa pamoja.
Sawa mke wangu, nikutakie kazi njema na ufike salama. Na vipi kuhusu mama Suria? Nasikia uliondoka naye.
Huyo hapa ongea naye.
Nani tena? Halo.
Halo mama, shikamoo.
Mara baba, bapoe na kazi.
Nishapoa mama, mambo yanaenda salama lakini.
Ah, bila shaka na mpaka sasa tumefikia hatua nzuri tu. Na muda si mrefu mkeo mtakuwa naye pamoja ili msherekee. Na mambo ya kazi baba yanahitaji moyo. Na ukizingatia sisi watu tunaojipangia, tunaopangiwa sisi, ndio kabisa yahitaji uvumilivu.
Sawa mama, nimekuelewa. Niwatakie kazi njema.
Asante baba.
Kiroho kina mdunda
Sana.
Karibuni. Mbona sielewi? Yani. Ha?
Madebe, jina langu sio Shani. Naitwa Rosemary Kisaki. Na niko hapa kukamilisha kazi yangu ya upelelezi nilotumwa kutoka kanda ya mkoa. Bikivumo sio mama yangu, ni mfanyakazi mwenzangu. Na kutokana na uzoefu wake wa kazi, yeye ndio alotengeneza plani hii ya kufanikisha kukutia mikononi Bwana Athmani Mbinga. Na kama una kumbukumbu vizuri, jina hili nishawahi kukutajia siku ya kwanza kabisa tunaonana. Na Mama Surya ambaye wewe unamfahamu kama Bikivumo aliwahi kukutajia jina la rafiki yako kipenzi Bwana Gabere. Na tepu hii ina ushahidi wote wa kesi yako. Fanyeni kazi yenu.